Naam, ujambo na origani, karibu tena Masanja TV. Jina langu naitwa Morris Mwong'onda na leo katika magazetini leo nimekusogezea magazeti kadha wa kadha kuweza kutazama dondoo mbalimbali za magazeti haya. Niko na Mwananchi, gazeti Nipashe, Mtanzania, Sauti ya Watu Tanzania Daima, lakini vile vile Uhuru, Ukweli Daima, bila kusahau Majira, lakini pia Jamvi la Habari niko nalo hapa, Tanzanite, Fahari ya Tanzania, iko hivyo inasema hivyo, Bingwa, bila kusahau Mwanasport. Tunaanzaje? Tunaanza na Mwananchi kwa siku hii ya leo, ikiwa ni siku nzuri kabisa Mwenyezi Mungu amejalia. Hii ni Masanja Television, tunasema we do gospel. Boris Mongonda ndio jina langu. Jumatatu ya leo Oktoba 29, 2018, Mwananchi lenyewe linaandika habari kubwa kabisa, kutekwa Mo Dewji kulivyobadili upepo. Ikiwa ni habari ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika gazeti hili ikiwa inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini Rais Magufuli atoa msimamo ununuzi wa korosho nchini. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5. Habari nyingi tu, habari nyingine kutoka katika gazeti hili inasema watumishi NSSF waliotajwa na CAG PPRA kikangoni. Bila kusahau inasema mamba waingia mjini watishia maisha ya watu. Ukurasa wa 6 inapatikana pia habari hii. Habari nyingine inasema Hasha Masha Do DK Chengeni waojiwa wakidaiwa kuharibu mali za mwekezaji. Ni habari pia ambayo inapatikana kutoka katika ukurasa wa 3. Kimataifa naandika tajiri Leicester City azua taharuki baada ya helikopta kuwaka moto. Gazeti ni Mwananchi ukurasa wa 40 unaweza kupata habari hii ya kimataifa. Lakini Mwananchi katika upande wa michezo yenyewe inaandika likiwa inaonyesha Arsenal ya banwa, Chelsea ya chanua England. Ni habari ambayo inapatikana nyuma ya gazeti la Mwananchi. Lakini tajiri Leicester City azua taharuki ni katika upande wa michezo, ikiwa anamuonyesha hapa bwana huyu helikopta yake pindi tu ilipokuwa imepaa na kulipuka. Lakini unaweza kuipata ndani kwa undani zaidi baada ya kuisoma ama kununua gazeti hili ama nakala yako popote pale nchini. Dr. Mwakyembe azindua kampeni Changia Stars. Zote hizi zinapatikana katika Mwananchi, nikiwa nimelisogeza pembeni kabisa. Na kamata gazeti nyingine mkononi mwangu, Nipashe Mwanga wa Jamii, yenyewe linaandika katika kichwa chake cha kwanza sema tarehe ya fao la kujitoa yatajwa. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini wataka tume uchaguzi mauaji ya Kibiti Uvinza. Ukurasa wa pili ndio habari hii inapatikana katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Huku habari nyingine ikasema waliokula mabilioni ya NSSF watangaziwa kiama. Waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu, bunge, vijana, kazi, ajira na watu wenye ulemavu, Jenista Mhagama, ndio habari ambayo inapatikana katika habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Huku habari nyingine inasema wengine zaidi wa matatani sakata mtihani darasa la 7. Ni habari pia ambayo inapatikana katika gazeti hili hili la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wa 4, ambao watumishi wa umma 46 wamesimamishwa kazi kwa tuhuma za kuhusika katika udanganyifu wa mtihani uliopita. Vigogo kupokwa mashamba ya mkonge. Ukurasa wa 3 ndo habari inapatikana. Zitto aibana serikali kununua korosho, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2. Upande wa michezo wa gazeti la Nipashe, kumbakiza De Gea Man United ni kazi, inaandika hivyo katika upande wake wa michezo. Lakini Peter Cash kamili Arsenal, inaandika hivyo. Stone City itavunja rekodi ya pointi 100 huku Yanga kujitibulia yenyewe ligi kuu. Kujitibulia yenyewe ligi kuu. Sakata la mishahara laanza kufukuta. Ni habari za michezo katika ukurasa wa nyuma katika gazeti la Nipashe. Tafuta nakala yako mwenyewe uweze kujisomea ndani. Sema Ronaldo hahitaji msaada kusimulia bao. Namaliza hivyo katika Nipashe na kamata gazeti nyingine mkononi mwangu, nasema Mtanzania, fikra ya kinifu yenyewe ninaandika, nasema habari kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele hapa, Zitto aibua tuhuma nzito za mauaji, serikali ya mjibu yasubiri majibu ya IGP. Ukurasa wa 4 habari hii ndio inapatikana. Lugola waliomteka Mo msako pale pale, wengine waliopotea nao kuendelea kusakwa. Ni habari pia ambayo inapatikana kunako ukurasa wa 4 mwa gazeti hili hili la Mtanzania, fikra ya kinifu. Samia agoma kuzindua stendi mpya Kibaha. Ukurasa wa pili inapatikana habari hii. Lakini Arsenal ya banwa mbavu, Chelsea ya icharaza Burnley 4-0. Upande wa michezo katika gazeti hili Inasema kiungo wa Simba alikiwa anaonyesha picha, habari picha hapa, anasema kiungo wa Simba huyu Shiza Ramadhani Kichuya akiwatoka wachezaji wa Ruvu Shooting wakati wa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliochezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam usiku wa jana, ambapo Simba waliibuka na ushindi wa goli 5-0. Na Azam FC moto ule ule. Hii ni Tanzania inaandika hivyo, lakini kuna kibonze hapa kinasema unajua sina kazi, kwa hiyo anamjibu sasa huyo, anasema nipe ramani basi. Huyo anataka, unataka ramani ya nyumba au eneo? Tafuta nakala yako kutoka katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinyofu ili uweze kuwa wa kwanza pia kujisomea na kuweza kujua kinachoendelea. Sauti ya Watu Tanzania Daima yenyewe inaandika Zitto bila nguvu ya umma Mo angeuawa. Lugola awatisha wanaozungumzia kutekwa kwake. Ukurasa wa 4 inapatikana katika gazeti hili, unaweza kusoma mwenyewe. Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo akiwa anamuonyesha pale katika picha Zitto Kabwe akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana kuhusu kukwama kwa mauzo ya korosho na kumtaka Rais John Pombe Magufuli kuwaomba radhi wabunge wa Kusini na mpiga picha. Yeah, of course nimesoma na kitu ambacho najua kuna kupitiwa na kunogewa zaidi. Lakini pia korosho ya itafuna serikali, JPM wabana wanunuzi, hali yazidi kuwa tete. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5 mwa gazeti hili hili Sauti ya Watu Tanzania Daima. Kuna haja ya kutafakari sifa za mbunge, inaandika afu ikiwa imeweka alama ya ulizo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Samia apata mashaka kuzindua stendi. Unaweza kujitafutia tu nakala yako na kuweza kusoma. Upande wa michezo yenyewe inaonyesha Simba ikiwa inaonyesha mchezaji Okwe ambaye jana alitoka na hat-trick ya goli 3, yani nazungumzia ambapo alikuwa anacheza na Stand United. Naona alifanya vizuri, alitoka na bao 5-0 kama inaonyesha jamaa akiwa anashangilia safi kabisa kama unavyozidi kuona hapa. Aha. Naam, lakini Ngoma aibeba Azam FC Simba. Ni habari nyingine tena. Ibrahim Ajibu amjibu Zahera. Unaweza kutafuta tu nakala yako taratibu ili uweze kuwa wa kwanza na kuweza kusoma vizuri kabisa habari zote ambazo nimeweza kukusomezea kwa siku hii ya leo. Niko na gazeti jingine Uhuru Ukweli Daima lenye naandika rungu laja kwa wazushi mitandaoni kuhusu Mo, waziri ataka wahusika waache mara moja. Ni habari kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili. Mama Samia alivyoshtukia uzinduzi kituo cha mabasi ni habari pia ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru Kweli Daima. Serikali yasisitiza dhamana vituoni polisi ruksa Jumapili. Dr. Bashir wafunguka ruhusa elimu ajira viwanda. Ukurasa wa 2 mwanzoni kabisa mwa gazeti hili. Sha Khashoggi mchumba wake azungumza. Chilwa akwama Yanga. Unaweza kutafuta tu nakala yako taratibu na wewe uweze kuwa kwanza kujisomea na kuweza kupata yote ambayo yamejiri katika gazeti hili la Uhuru. Chilwa akwama Yanga ndio habari ambayo inamuonyesha mchezaji huyu wa Yanga Sports Club, Chilwa huyu. Lakini Samatta atabiriwa makubwa, ikiwa inamuonyesha Bwana Ali Samatta, mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana Tanzania. Nkwambi amtaja Mo uchaguzi Simba. Uhuru ikiwa inamaliza hivyo katika upande wa michezo, lakini Majira yenyewe anasema vigogo polisi wampiga chenga waziri Lugola, afanya ziara ya kushtukiza abaini maagizo dhamana kupuuzwa msako wa watekaji kufanyika nyumba kwa nyumba, pori kwa pori. Kurasa wa 4 inapatikana habari hii kutoka gazeti la Majira. Mama Samia akataa kuzindua mradi. Habari hii unaweza kuisoma kwa kina zaidi katika ukurasa wa 4 mwa gazeti hili hili. Upinzani wasusia uchaguzi ujao, ukurasa wa 4 unaweza kuipata. Hii ni habari. Hii ni Majira, lakini katika michezo yenyewe anasema Tanzania, Senegal, Libya kundi moja beach soccer. Habari hii unaweza ukaisoma taratibu pia na kuweza kujionea yaliyomo katika gazeti hili la Majira. Anasema Zahera Lipuli waje kwa tahadhari taifa. Majira namaliza hivyo na kamata gazeti jingine mkononi mwangu, Jamvi la Habari lenye nasema sakata la korosho, Magufuli akata mzizi wa fitna. Habari ambayo imepewa kipaumbele kikubwa sana ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa. Yeye Waziri Mkuu Majaliwa wateta na wanunuzi wa korosho da, asisitiza bei ya kununua korosho kupanda ili kuwanufaisha wakulima. Awaambia wanunuzi wasiponunua kilo moja kwa zaidi ya shilingi 3000 serikali itanunua korosho zote. Ikiwa anaonyesha hivyo na akiweka msisitizo katika mambo hayo ambayo Rais Magufuli ameonyesha namna gani yuko na wakulima hawa wa korosho. Miaka mitatu JPM Ikulu, MSCL yaja na mabadiliko ya kimikakati. Mama Samia, mradi standard gauge ni wa kihistoria. Soma ukurasa wa 3 habari inapatikana. Lakini ATCL sasa kutam, ukurasa wa 4 unaweza kujipatia na wewe na kusoma habari hii ukapata undani wake zaidi. Katika upande wa michezo, Jamvi la Habari leo naandika, nasema Vera nasema Okwi Takata apiga hat-trick Simba ikifunga Ruvu Shooting goli 5-0. Mgombea mwenyekiti Simba amwaga sera, inapatikana katika ukurasa wa 20. Lakini promota mtetea bondia Liverpool yazidi kutakata, wanariadha wa Tanzania wafanya vyema Zanzibar. Soka la ufukweni laipa heshima nchi. Tanzanite lenyewe fahari ya Tanzania inasema bilioni 17 za barabara Tunduma za kombwa. Ukurasa wa 8 unaweza kuipata habari hii. Vigogo 14 hatari kwa nchi watajwa, akiwemo Abdul Haman Kanana, Zitto Kabwe wakiwa wanaonyesha habari picha pale, Bernard Membe, Hawa Ghasia, Shubha Patel na Lazaro Nyalandu. Yupo Shubha Patel, Kinana, Mlola, Makamba wadaiwa kufadhili makundi serikali na CCM. Lengo ni kumhujumu Rais Dr. John Pombe Magufuli. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. JPM aweka historia ATCL kurudishiwa wanachama AITA. Kurasa wa 16 unaweza kupata habari hii. Lakini katika upande wa michezo inasema Chilo apewa masharti kurudi Yanga. Miliki Leicester City ahusika ajali ya helikopta. Manyika Junior kukipiga KCB. Na sasa tunahamia katika upande wa magazeti ya michezo moja kwa moja, na hapa nipo na gazeti Bingwa, kumradhi. Naam, safi kabisa. Naam, niko na Bingwa nenye anasema habari kubwa kabisa, Samatta endelea kutesa Ubelgiji. Ukikutana na Simba unakufa. Oku yatupia hat-trick, Chama aendelea kutisha. Baka bila Messi yaifumua Madrid bila Ronaldo. Jana waliibuka na goli 5-1 dhidi ya masimu wa muda mrefu Real Madrid, ambapo magoli haya Luis Suarez alitoka na hat-trick ya goli 3 na kuweza kumkaribia Messi, maana Messi ndio katika michezo ya El Clasico yeye ana goli ameshinda hat-trick 2, lakini huku Suarez akiwa ana hat-trick 1. Kwa hiyo akiongeza juhudi zaidi pia anaweza akafanya akafika mbali zaidi. Mmiliki Leicester City anguka na helikopta. Zahera achimba mkwara Yanga. Nyuma lenyewe linaandika kiulahini Baka yaichapa Madrid 5-1. Ubingwa wa mpasua kichwa De Gea. Hofu ya tanda ajali ya Leicester. Unaweza kutafuta tu nakala yako ya gazeti, lakini kuna kibonzo hapa anasema Mwagito. Anasema sikiliza mpira ukitoka wa kurusha weka penati. Wewe si afu jamaa anamjibu sasa. Sasa wewe si ndiye mwenye filimbi, utaweka wewe ili upigwe vizuri. Inapendeza sana. Lenyewe Mwana Sport linaandika habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele, anasema Zahera agawa mihela Yanga, hawa Simba wanapiga tu. Okwi Kichuya wasimamia show, mashabiki wapagawa. Ni goli 5-0 dhidi ya Ruvu Shooting Stars, serikali haiachi kitu. Tajiri Leicester City azua utata. Undani wake unaweza kuitafuta katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwana Sport. Lakini ukurasa wa nyuma anasema Baka 5, Suarez apiga 3, aondoka na mpira wake. Ikiwa inaonyesha tu habari kubwa hapa katika gazeti hili, ikiwa na imempamba kabisa Suarez, pamoja na mchezo tu wa jana ambao ulifanyika pale Camp Nou katika jiji lile la Hispania. Lakini Arsenal ya dakwa Man U ya chapa. Ikiwa nimemaliza hivi nilikwambia tunaanza mwanzo mpaka mwisho kuweza kukamilisha chambuzi za magazeti mbalimbali. Usisahau tu kutafuta nakala yako wewe ili uweze kujisomea kwa undani zaidi wa yote ambayo tumekusogezea. Bila kusahau jina langu mimi naitwa Morris Mwangonda, nilikuwa naye Colette Damon, bila kusahau mdogo wangu wa dhati kabisa ambaye anahusika kunifanya mimi kaka yake niweze kukaa vizuri, anaitwa Evans Job. Kufikia hapa sina la ziada. Mungu azidi kukubariki. Lakini Masanja Television nasema we do gospel. Usisahau kusubscribe na kuwa wa kwanza kuifuatilia. YouTube tunatumia Masanja TV, Instagram Masanja TV, Facebook Masanja TV. Bila shaka Mungu akujalie na uwe na siku njema. Asante.
Masanja Television, we do gospel.